Wasanii ambao una support katika kile anachokifanya. Alienda kwa Pastor Tony kanisani na baada ya kwenda kuna maneno mengi ambayo yametokea. Nataka nizungumze kama msanii ambaye pia unafuatilia katika kile anachokifanya. Kwenye hili una neno gani wewe?
Kwa imani ya Kiislamu, Harmonize inabidi aslimu tena, atoe shahada na mstakhafiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameritadi. Ameritadi kwa imani ya Kiislamu. Ukisimama kwenye hukumu, unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, unatamka kwa moyo natamka kwa ulimi kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Mtume Muhammad ni mjumbe wake kwetu sisi. Full stop. Ukiingiza kitu kingine, la tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla na vitu vingine. La tushriku billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Moja kati ya vitu anatakiwa aache mwiko kuchezea imani za dini. Atakuja kupigwa kofi yule atashangaa. Mungu makofi yake anakupiga hapa hapa duniani na inakuwa mtihani kwako. Kwa lazima aritadi, na hatakiwi kuomba radhi Waislamu duniani, anatakiwa alie na Mola wake. Sisi we are nothing. Sisi hatuwezi kuja kumhukumu. Yeye anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu, amwambie ya Rabbil Alamin, na kuomba msamaha kwa hichi nilichokifanya Mwenyezi Mungu. Sio atufurahishe sisi aseme oh mimi ni a. Sisi hata ukituambia sisi hatuna cha kukupa wewe. Muombe Mungu ambaye alikupa pumzi yake. Failure to do that, you are in trouble. Kwa sababu Mungu ukiwa unafanya mambo mabaya anakupa afya na nguvu uendelee kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo ni bora apige goti amke usiku saa 8 asali raka 2. Kisha mstaghfiru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Ar-Rahmanur Rahim ni mwingi wa kusamehe.
Sema kwenye hilo akasema kwamba yeye ni Muislamu lakini still bado na kanisani ataenda.
Sawa Mwijaku, tumalizie hapa bwana, labda kwa sababu tumeongea sana kwenye hilo.
Hakuna dini ya hivyo. La tushriku billah. Basi simamia hapo. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine.
Lakini kwenye hilo dini inasemaje hasa kwa mtu ambaye amechanganya kama hivyo? Adhabu yao iko vipi hasa?
Ndio maana nakwambia na kurudi kwenye Uislamu, aslimu, maana pale ni kafir. Aslimu arudi kwenye Uislamu.
Sheria zinasemaje?
Ndio sheria inatakiwa aslimu pale, sio Muislamu tena. Atoe shahada tena awe Muislamu, ndio sheria.
Asipofanya.
Baada anakufa kafir.
Oh.
Hey. Na haitaswihi sisi kwenda kumsalia. Haitaswihi sisi kwenda kumsalia.
Sawa Mwijaku, tumeongea mengi sana ndugu yangu, tumalizie hapa. Kulikuwa na vita ya maneno bwana kwenye mitandao ya kijamii baina ya Hemedi PhD na
Watoto wale wanatafuta kukua wote. Nimeona ni watoto.
naona kuna namna watu wamechukizwa sana baada ya kuona kwamba ilikuwa ni kama tukio.
Ndio maana nasemaje, ni watoto wametafuta namna ya kukua. Waje kwa Mangulu tuwaeleweshe namna ya kukua. Wanajaribu kukuza brand, lakini huwezi kukuza brand kwa njia ile. They are trying for that their thinking capacity. Ndio akili yao ya ubunifu imefikia pale. Kwa hiyo tuwasamee kwa sababu ni watoto, tuwasamee, hatuna namna. Kikubwa tuwasamee kwa sababu wanajitafuta. Hemedi anajitafuta, Lulu Diva anajitafuta. Wachana wanatafuta ugali, wanahisi ni njia sahihi, lakini they have long way to go. Asanteni sana.
Ilikuwa ni kiki, lakini je, ni kweli Lulu Diva hajui kuimba? Wewe kama ushasikiliza kazi zake kadhaa.
Binadamu yote hakuna anayezaliwa hajui kitu. Ni wewe kukishape kipaji chako. Mfano wakati Maua Sama anatambulishwa kwenye Bongo Flava na Mwana FA anajua kipaji chake, yupo THT, hakuna alikuwa anaamini kwa sababu watu walipasive muonekano na kuimba. Lakini baada ya kuingia studio watu wakajiuliza huyu ni binti gani? Wakaambia huyu hapa. He, ndio huyu, mbona hafanani na hii sura? Kwa hiyo mziki, kila mtu anazaliwa na kipaji, vote ni wewe kuvishape vipaji vyako tu. Basi.
Okay, Mwijaku, naona sana sana unakuwa ukimsakama Maua Sama na mahusiano yake kati yake na Alikiba. Labda upende olewe au imekaa vipi?
Sio sipendi Maua Sama anataka kuharibu mahusiano ya Alikiba mapya. Alikiba yupo kwenye mahusiano yake yameheshimika, lakini Maua Sama amekuwa cheap. Yaani kwa Alikiba huwezi kupiga picha zile. Amekuwa very cheap. Unajua kwenye history tulikuwa tunasema zile effect of nini?
Sijui forced labor, sijui unakumbuka cheap labor. Amekuwa cheap, kawa cheap labor. Yani kajirahisisha sana. Yani weka some standard, weka some value, usinikumbatie hivyo. Wewe mwenzako mpenzi wa Maua Sama ana hali gani? Sasa nimeambia taarifa nazo, mpenzi wake amenuna, anataka kujiua. Ni mdogo wake Mwana FA. Ndio mpenzi wa Maua Sama, ni mpenzi wake mdogo wake Mwana FA ndio mpenzi wake.
Kaka meneja.
Anataka kujiua, haelewi. Yaani mwanamke unakaa naye feelings zinakuja za Alikiba. Sasa una mwanamke?
Okay.
Anamkosea sana mpenzi wake Maua. Kwa sababu Maua mimi nimwambia akiendelea na mwendo ule hatopata ndoa.
Anakosea sana.
Ndoa inaangalia vitu vingi sana. Wewe mwenzako mdogo wake Mwana FA ataenda kumtambulisha vipi ukweni aseme huyu ndio mwanamke wako? Atasema wewe huyu anatembea na bosi wako. Utaweza vipi kumdefend?
Huwezi.
Ndugu zangu waandishi.
Ndugu yako Haji Manara ambaye alifanya interview ambayo ilionekana kama amemzungumzia vibaya Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, lakini wewe pia ni mtu ambaye ulitoa komenti yako na kusema kwamba kuna chawa anatafuta tafuta pa kuegemea. Nadhani yeye pia alikujibu baada ya kuulizwa swali pia kwenye press conference na akasema kwamba yeye hawezi kubishana na watu wanaopewa ubalozi wa kopo za nyanya. Yeye anachukua balozi kubwa kubwa. Na pia swala la kwamba hana nyumba ambalo ulizungumza, amejibu pia kwamba sio nyumba tu, yeye anampaka
Mimi Aitoe wapi? Aitoe wapi?
viwanda.
Subutu. Wapi kijumba kwa mama yake angesimama hadharani kumpa kiwanja ajenge. Kwa harusi yake.
Anampaka viwanda.
Hivi atoe wapi kiwanda kwa hapa? Wewe nyumba nafikiri kwa hapa. Angeenda kulialia kupewa kodi za nyumba. Wewe vipi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua you guys you have to, sasa hivi hakuna mtu anaweza akafanya press asimtaje Mwijaku press yake iende. Kwa hiyo ilikuwa lazima ni disi ili mambo yake yaende. Unapewa ubalozi wa kwenda kuweka viwanja havijapimwa, wanakatiana tu miguu 9 9. Wewe balozi, mimi nishavuka huko. Mimi ni balozi wa makampuni makubwa. Unajua Silent Ocean kubwa yake. Kilimanjaro Star Cargo, Hapa Liza. Hizi zote ni makampuni makubwa worldwide. Lakini kitu kingine nikwambie, wewe kama ni influencer mkubwa, mbona tukuone kwenye Consumer Choice Award? Mule wapo ma influencer wanaotambulika duniani ambao tupo sisi. Yupo bado. Kipimo cha wewe mkubwa, je, kwenye tuzo kubwa unaingia? Mlikuwa mnasema kipimo cha Mwambino mkubwa kuwa nominated kwenye Grammy.
Grammys.
Kipimo cha influencer mkubwa, wewe kama ni influencer mkubwa, tunatakiwa tukuone kwenye nomination kwenye Consumer Choice Award.
Consumer
Consumer
Choice Award.
yupo sasa.
Hayupo.
Sasa wewe kila siku una press unatangaza mara machungwa, kila press mara unatangaza balozi wa viwanja visivyopimwa. Mimi nishapima, nishavuka huko.
Hapo hapo Mwijaku.
Alafu ngoja nimalize basi kwanza, ni hapo kitu gani? Alafu unaposema mimi nina nyumba. Nyumba sio kwa hapa. Atuonyeshe nyumba. Hivyo wewe awe na kiwanda tu aseme. Amefungua online TV mdomo dunia nzima anaongea yeye. Anawalipa watu 3500 mpaka wengine wanakimbia. Si Pablo yuko hapa alikuwa alipo 3500. Kakimbia kwa upe, kaja Crown hapa. Unafikia tukiyasema alikuwa anafanywa kule. Sitabaki mdomo wazi. Atafute alipoangukia, akapaangalie. Aache kuwatafuta watu kwa baya za ubaya. Ameanza kumjaza ubaya Try Again. Alituaminisha Try Again mtu mbaya, mimi nimekaa na Try Again mtu mzuri. Ubaya Try Again ukimwomba kodi akupe, anakuambia fanya kazi. Sasa wewe ukimwomba mtu kitu, uokote kwa Try Again.
Uokoti kirahisi.
Try Again anakuambia njoo ufanye kazi. Mimi naonaga kwenye Simba Day ninavyopauka. Nashona hadi nguo za Spider. Ili ni ile hela Try Again. Try Again hakupi hela bure. Anakuambia fanya kazi ule hela. Nilikuwa naruka kwenye Simba Days ili nile hela Try Again. Try Again anakuambia hela ifanyie kazi uione tamu. Au amnioni kwenye Simba Days?
Unaonaga eka zako?
Si mnaona jasho linavyotoka? Ili nile, na amekaa juu pa Try Again anasema yes, hapa dola 5000 Mwijaku anakula.
Mara tu.
Na kweli nikimaliza pale ananipa hela yangu dola. Na ananipa hela kutokana na kile nilichokifanya.
Unachokifanya. Uokoti kirahisi.
Umeshaelewa? Lakini kingine huwezi kuwajaza mtu kama Engineer Hersi. Nani asijua Yanga ilikuwa kwenye matatizo makubwa? Kila mtu anajua Yanga ilikuwa matopeni topeni, Yanga ilikuwa zolfu hali. Uongo kweli?
Kweli.
Wamekuja engineer amemshawishi GSM kuwekeza pesa pale. Engineer ndio mshauri mkuu wa uwekezaji kwa Dar es Salaam Young Africans. Akamshawishi yule bwana akatia hela. Yanga sasa hivi mashabiki wa Yanga wakawa na furaha, uongo kweli?
Kweli.
Leo unakuja kusema engineer, oh hatujaongea miezi miwili, engineer sijui hatujashauriana.
Zamani tulikuwa tunapigana simu 40. Ulikuwa unapigana naye simu 40, alikuwa hayupo busy. Sasa hivi yuko busy na Yanga. Atapokea vipi simu? Oh, amesema mimi ni mwanachama. Ndio, wewe ni mwanachama. Sasa ni dhambi kusema wewe mwanachama. Alafu tena kwa level alofika engineer, ni makosa kumshutumu engineer eti nampigia simu apokee. Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana. Yaani unamshutumu mtu ambaye anaendesha taasisi ya Dar es Salaam Young African, anaendesha, anawakilisha, amekuwa mwakilishi wa vilabu vya Afrika. Hafuko. Uwe akaye apokee simu unatoka Mburahati. Ndugu yangu, labda mpigie, uwe na put some respect. Ulipewa wakati wako, hukuufanyia kazi vizuri, na sio dhambi. Wewe ni mfano wa vijana ambao hawafai kuigwa kwenye jamii. Nafasi yako ulipewa, hujaitumia vizuri, sio dhambi, jirekebishe.
Nafasi yake hajaitumia.
Hajaitumia vizuri. Alafu kitu kingine, umri huu sasa hivi, mimi umri wangu sijafika miaka 40. Yeye amezidi sijui ana miaka 40 na ngapi huko. Unajisimama kwenye mic unajisifu, mimi nalipwa hela na Mwarabu, hela nyingi kuliko mtu mwingine. Unajiuliza wewe una akili wewe? Unajisifu nalipwa hela nyingi kwa kazi gani? Yaani unajisifia, mimi nafanya kazi kwa Arabu, ananilipa hela kutokana na kazi ulofanya. Na Mwarabu anakuambia hujafanya kazi uokote. Lakini ukiona mwanaume anajisifu tena mshipo unamsimama wapi? Mimi nalipwa hela nyingi kuliko hata mchezaji. Wewe imagine hela ya Aziz Ki anaolipwa tunaiogopa sisi. Hela ya Aziz Ki anaolipwa sisi tunaiogopa. Lakini leo mtu anakuambia analipwa hela nyingi kuliko mchezaji yote. Unajiuliza unafanya kazi gani nyingine?
Shughuli gani anafanya?
Hata nyinyi waandishi mngemuuliza, sawa unalipwa hela hiyo, unafanya kazi gani nyingine?
Ni hii ya kutangaza bidhaa au?
Kwa sababu mimi mwenyewe natangaza. Mimi natangaza. Kuna baadhi ya product nazitangaza. GSM Home pale mnionaga.
Tunakuonaga
Lakini nalipwa kulingana na kazi ninayofanya. Milioni 3, milioni 5, milioni 6 nimemaliza. Wewe unalipwa hela mshahara zaidi ya Aziz Ki. Unafanya kazi gani ya ziada?
zaidi ya kocha Gamondi milioni 40.
Unafanya kazi gani wewe? Sijui unanielewa? Lazima nyinyi mjiulize na hayo maswali muulize. Unafanya kazi gani ambayo sisi hatuzifanyi? Lakini sawa unalipwa hiyo hela, hela inaenda wapi? Mbona kila siku unahama Mburahati, Chanika, Mwenge, wapi huna address. Alafu pia mimi mnampa ya time hapa. Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye hana address. Mimi leo nikianguka, serikali inajua hapa kunipata. Itakwenda Kisota kwenye kasi la bilioni 1.3, hapa ndo nyumbani kwa. Mimi siwezi kuanguka leo mseme msiba mpeleke kwa baba yangu. Jamani tupeleke kwa hapana. Msiba ukianguka utakwenda kituo cha kwanza watakuja. Mimi nikianguka, jamani sasa msiba utakuwepo wapi? Kwa baba yake au kwa kakake? Hapana. Mtasema msiba utakuwepo nyumbani kwake. Mtafunga safari mtakuja nyumbani kwangu. Mjapata? Mtatoa pole pale. Lakini sio msubiri kuzokode kwa vyombo vya habari. Jamani kwa baba yake Morogoro au Kigoma. Mimi nimejitafuta, wakati wangu nimeplay kata zangu vizuri. Yeye apambane, asifuatilie, amsikilize usia wa mama yake alompa kwenye harusi. Mama yake alimwambia, nimekupa kiwanja Bunju, jenga na kuomba mkwe wangu, pambaneni, shikamaneni, mjenge.
Baki
Kama wewe ulikuwa unajenga, mama yako angesimama kutoa ushauri huo? Maanake sio mimi. Mimi kifano mama yangu hawezi kusimama kusema mwanangu jenga, anajua nishajenga. Kwa hiyo ukiona mama yako mzazi anasimama kwenye halaiki ya watu, nimekupa kiwanja Bunju mwanangu, tunaomba mkwe wangu simamieni mjenge. Saa hizi jioni mimi naanza kustaafu ndo naanza kujenga. Nguo ni gap tu distance tuachana. Unakaa kwenye swimming pool sio lako. Mimi nikikaa kwenye swimming pool la kwangu. Yaani kuna raha fulani unakuwa nayo. Kwa hiyo anatakiwa ajifunze kupitia mimi.
Ila Zailisa inaonekana atamfundisha vingi pale katulia.
Yes, amfundishe, hajachelewa. Anaweza kupata ukapata hata kibanda, lakini gorofa sioni. Ha, gorofa sio kwa hapa.
Lakini kwa kufuatilia kwako wewe viwanda alivyovisema labda
Na kiwanda, wana kiwanda kwa hapa rafiki yangu wewe. Kiwanda una produce kitu gani? Kiwanda sio kwa hapa. Wewe una nyumba ya chini utajenga kiwanda. Vitu vingine mtu anaongea kuchangamsha, kujifurahisha, kujidanganya nafsi yake. Kujidanganya? Wewe ukitaka kujua mtafute Rushaina atakwambia. Mkitaka kujua ukweli wa vitu vingi mtafuteni Rushaina. Basi mimi si nakwambia. Kwa vitu vingine usitumie nguvu, muangalie tu mtu. Mimi of course ana some respect kwa mkewe, kwa mmewe.
Ila Zailisa kakaa pale Mwijaku.
Safi kabisa. I like it. Mwanamke anatakiwa respect kwa mume wake. That's very good. Mwanamke anatakiwa umsupport mume wako by any means. She's doing very good.
Okay. Sawa. Nataka tugeuze.